Msafara wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tayari umewasili Antananarivo, Madagascar kwa ajili ya mchezo wao wa mwisho wa kundi J wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022. Kwa bahati mbaya nafasi ya Tanzania haipo tena kutokana na matokeo ya Benin kumfunga Madagascar ambayo jana. Msafara umewasili hapa na tayari wachezaji wameingia kwenye magari kwa ajili ya kuelekea hotelini wakaenda kujiandaa na mchezo huo, ambapo Taifa Stars na Madagascar tayari hawana wanachowania, lakini kikubwa ambacho hata waziri wa michezo pamoja na waziri mkuu wamesema mchezo huo ni muhimu kwa sababu tukifunga tutakuwa katika level nzuri za FIFA ranking, kuzingatia katika kundi J timu zote ambazo tulikuwa nazo ni kwamba ziko juu katika FIFA ranking. Ni Tanzania pekee ndio alikuwa anaingia kama underdog, japokuwa amefurahisha sana na baadhi ya watu wamepongeza kwa sababu aliingia sio kama underdog, aliingia ni timu ambayo ilikuwa inaonyesha imekuja kushindana na sio kushiriki. Kutoka hapa Antananarivo, Madagascar, mimi naitwa Ramadhani Mwelondo, nyuma ya kamera ni Mudi TZA.
Airport inaitwaje? Unajua jina lake? Yani nataka kuuliza hivi. Usipite mbele ya kamera.
Moto.
Excuse me, sir. I'd like to start with the risk for me. Who is the risk?